Vyake viwili ambavyo ni pondi iliyopo ambayo ipo hapa Minaki. Mradi wetu huu wa maji Kisarawe ni agizo la Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo alilitoa tarehe 21 Juni 2017 wakati akizindua mtambo wa Ruvu Juu. Kwa sasa mradi huu umeshakamilika, na mradi huu kama mnavyoona umehusisha ujenzi wa bomba kuu kutoka Kibamba hadi Kisarawe. Umehusisha pia ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji ambalo lipo mahali hapa tulipo, na tenki hili lina ukubwa, ujazo wake ni lita milioni 6, na mahitaji ya Kisarawe kwa siku ni lita milioni 1,200,000. Kwa hiyo utaona kwamba bado tuna ziada karibu ya lita milioni 4,800,000. Kwa hiyo wananchi wa Kisarawe sasa hivi wanafurahia hii huduma ya maji ambayo tayari tumeshatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Kumekuwa na changamoto ya muda mrefu kwa wananchi wangu, kilio kimekuwa cha muda mrefu, hususan maji. Imekuwa ni kero kubwa sana, ilikuwa haina ufumbuzi. Shughuli za kiuchumi zilikuwa haziendi kabisa, watu walikuwa wanalala kwenye visima vya maji na maji tulikuwa tunapata maji ambayo si salama. Lakini tunashukuru kwa ukombozi huu, kwa mradi mkubwa wa kihistoria, tunasema kihistoria ndani ya Kisarawe, mradi wa shilingi bilioni 10.6 ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa maelekezo kutupa sisi wana Kisarawe. Hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, bali ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu, aendelee kuwatumikia Watanzania, ampe afya njema kwa utumishi huu uliotukuka kutusaidia wana Kisarawe kwa ajili ya mradi huu wa maji. Sasa hivi kero imekwisha kupitia mradi huu wa maji ambao upo unamilikiwa na DAWASA hapa kwetu Kisarawe.
Zamani kweli maji tulikuwa tunapata shida sana, tunapigana, tunapelekana hadi polisi. Unaona? Haya, mwanaume ndani anakwambia bwana wewe mbona umechelewa kisimani? Unamwambia bwana maji ndio tulikuwa tunalindia maji shida, lakini mwanaume anakuwa hakuelewi, mnagombana ndani ya nyumba. Na unaweza ukaenda kisimani ukakuta maji yamekauka, mnalindia mpaka maji yapatikane, yakipatikana mnapigana kabisa mangumi, mnapigana ndoo inatupwa tupwa huko. Unaona? Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru na Magufuli, rais wetu wa Tanzania, katuletea maji. Sasa hivi unatoka ndani unafungua bomba nje unaingiza maji ndani. Tunamshukuru kwa hilo tu mheshimiwa wetu wa Magufuli.
Kuhusu maji, kwa kweli zamani tulikuwa na shida sana. Manake mimi ni mzaliwa hapa Kisarawe, nimesomea hapa Kisarawe na mpaka sasa hivi nipo Kisarawe, naishi hapa mpaka wazazi wangu wamepotea. Kiukweli Kisarawe tulikuwa na shida ya maji kubwa sana. Zamani tulikuwa tunateka maji Daru. Kuna mto hapa chini hapa Daru hapa. Tunatoka hapa mpaka pale chini. Umbali wa pale unaweza ukaenda na kurudi, unaweza ukashia ndoo mbili tu, umemaliza, umechoka. Ukija hapa unakuja kuwapikia watoto. Saa ingine hata maji ya kuoga unawagawia watoto kikopo kile cha lita moja kile, unaenda unawaogesha. Maana ukiwapa wenyewe wataenda kumaliza ndoo nzima. Utarudi tena kule haiwezekani. Unawachotea akaogeni, wanaenda kujiosha, sio kama wanaoga. Kuna visima hapa Malila, kuna Mianzini. Foleni lake kutoka hapa saa 10 ya alfajiri unakuja kupata hizo hayo maji ndoo mbili masaa 4. Kama kutoka saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 ndo unarudi nyumbani. Na ndoo hiyo moja na umbali wake tuseme kama kilomita 5 hivi kuja hapa. Kwa kweli kina mama wa zamani tulikuwa tunapata shida, tena shida. Ila kwa sasa hivi tunashukuru, tunamshukuru sana Magufuli.
Kwanza naelezea kipindi hicho cha nyuma kabisa, yani maji kwa kweli tulikuwa tunapata shida. Yani tulikuwa tunaamka saa 8 usiku, kulikuwa na magari fulani yanapita yale yanayobeba maji ya maboza yanapita, yale mkisikia pi, yani mnalala ndoo mmeweka mlangoni, sikio ndani sikio nje. Kwa hiyo mkisikia pi, kila mtu yani na watoto wote ni kwenda kugombea maji kwenye buza. Tumeishi maisha hayo. Matokeo yake yale mabuza akafanya nini?
Sasa hivi tuna neema watu wa Kisarawe. Huwezi ukaingia eti ukapata tabu asubuhi, yani umeamka sijui unatafuta maji. Siku hizi tunafanya hivi tu, maji yanamwagika kama hivi. Mtu anakinga, anaenda uani, anaenda anaoga, anarudi, anafanyaje? Ndio staili yetu tuliokuwa nayo.
Maeneo haya ambayo tupo hapa Ngugu, katika visima hivi ambavyo tunazungumzia na baadhi ya maeneo mengine kama Kimana na sehemu nyingine, maji yalikuwa hakuna kabisa, na hadi leo maji ya DAWASA ambayo yamefika ndio hali ilivyokuwepo. Hali ilikuwa ngumu, watu walikuwa wanakesha kulala, watu walikuwa wakija hapa wanapata ndoo moja pengine ndoo mbili kwa kutwa nzima, kwa sababu watu walikuwa idadi ya watu wengi na mahitaji ya maji yalikuwa ni makubwa, lakini maji yalipatikana kwa uchache. Toka DAWASA imeingia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, Waziri wa TAMISEMI, ambapo wamepigania mambo haya, lakini Rais ndio mwenyewe kauli ya mwisho ambayo kwa kusema kweli wana Kisarawe hawatamsahau milele.